Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo yamezidi kuwa bam bam, mambo ni moto, mambo ni fire on fire on fire, moto wa kuotea mbali. Katika usajili unaoendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba umezidi kuwashtua wengi na wengi, kila mtu akubali kushindwa. Yaani tunazungumzia katika majiant wa soka Tanzania, yani tunazungumzia Simba versus Yanga, ni kwamba kila mmoja anazidi kuonesha kikumbo kwamba ni juu ya mwenzake, na kama unavyozidi kuona kwamba Simba wameonyesha ubabe kwa Yanga baada ya kumchukua kindakindaki Ibrahim Ajibu Migomba na kumfanya awe miongoni mwa wachezaji wao watakaokipiga katika timu hiyo msimu huu wa 2019 2020 na kuwaacha wapenzi wa Yanga wakiwa katika simanzi nzito ambalo kiukweli kulifuta itachukua muda, lakini Yanga na wao wameamua kujibu mapigo na kuona kabisa kwamba ni muda mwafaka, badala ya kulia ni kuleta mbadala wa Ibrahim Ajibu Migomba. Naam, katika habari tulizonazo ni kwamba Yanga wana leo, siku ya leo wanaleta mbadala wa Ibrahim Ajibu Migomba. Huyu sio mwingine wanasema ni Geoffrey Serunkuma. Geoffrey Serunkuma mchezaji wa Uganda huyu ambaye yuko anakipiga na timu ya taifa ya Uganda katika AFCON 2019. Naam, msemaji wa Yanga Dismas Ten akiambatana na makamu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela wamezidi kumueleza sifa za Geoffrey Serunkuma, ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nguvu, wana kasi, wana uwezo wa kufunga na wana uwezo wa kupiga mashuti ya kila namna na wana uwezo wa kufanya lolote uwanjani, na wamesema kabisa kwamba wao walifurahia kuondoka kwa Ibrahim Ajibu, kwani wanajua kabisa kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye ni mbadala anakuja katika klabu ya Yanga, na wanasema wana Yanga wakae mkao wa kula, kwani Geoffrey Serunkuma kwa sasa yuko safarini kuja katika kukipiga katika klabu ya Yanga, na wanachosubiria tu ni wapi nchi ya Uganda itafika katika hatua zinazoendelea katika AFCON 2019. Kama unavyojua Uganda imeshafuzu hatua ya makundi ya AFCON 2019 na inakipiga na timu ya taifa ya Senegal. Hivyo matokeo yatakayo, yani kwamba wakati wowote ambao Uganda itafikia ni kwamba ndipo mchezaji huyo atatia maguu katika klabu ya Yanga, na amesema kabisa wana Yanga mkae makini, kwani mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 mwenye uzito wa takribani 71 kilogramu na mwenye urefu wa 1.8 mita ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa lulu katika nchi ya Uganda, na kuja katika ligi yetu ya Tanzania atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaamini atafanya makubwa. Usisahau kusubscribe Vumbua TV, na sisi tunaamini kabisa kwamba
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.